2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu, huku tayari mgombea rasmi wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameshapitishwa. Watu mbalimbali wamejitokeza katika uchukuaji wa fomu za uwakilishi na ubunge wa majimbo mbalimbali ndani ya Zanzibar.
Hii ni haki yangu ya msingi kikatiba. Mimi nikiwa kama mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo ni haki yangu kikatiba. Kwa ndio maana nikafikia maamuzi ya kuja kufanya hivyo. Na kwa hayo machache kwa sasa sitotoa maelezo ya ziada zaidi ya kujua tu kama nimekuja kuchukua kwa sababu ni haki yangu ya msingi kikatiba, na mimi ni mwanachama cha Chama cha Mapinduzi, mwanachama hai. Mengine zaidi tutakuja kuongea siku nyingine. Na kusoma fomu, kinataka kitu gani nitakijaza, nitarudisha, mambo mengine tutaongea zaidi siku nyingine.
Pasi na shaka yoyote kwamba ninao uzoefu, maarifa, njia mpya ambayo yatakayozaa matokeo chanya ya kuleta mabadiliko mazuri ya wananchi wa jimbo la Kwahani na Wazanzibari wote kwa ujumla. Kwa hiyo nizungumze hayo na niombe radhi sana kwa machache, lakini nitapata muda mzuri kuja kuzungumza nanyi kupitia vyombo vya habari na kukuelezeni mpango mkakati wangu na kazi itakayofanywa endapo nikipata ridhaa ya chama changu kuteuliwa kuwa watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Kwahani. Lakini nawaahidi utu wangu na maarifa mliokuwa mkinilea kwa muda mrefu nitayatumikia na kuyatafsiri kivitendo katika jimbo la Kwahani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kilichonisukuma maisha yote eti ukiwa ni miongoni mwa watendaji basi unakuwa unajiamini katika sekta zote katika utendaji. Kwa hiyo baada ya kujitambua kwamba na mimi ni mtendaji miongoni mwa watendaji, kwa hiyo nikaona hebu na mimi niingie katika hii fursa niweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kunitangulia juu ya hili, niweze kusaidia nchi yangu kiujumla. Ikitokezea imekatwa, jina limekatwa, haina tatizo. Nitashukuru, ni sawa, maana katika kushindana kuna kukubali, kuna mambo mawili, kukubali kushinda ama kushindwa. Kwa hiyo ukishindwa unatakiwa uunge mkono kwa aliyeshinda ili kuweza kuleta maendeleo kwa pamoja.
Jingine, chama chetu hakina ubaguzi kama ulivyosema hapo awali. Sisi tunatoka na jamii ndogo kabisa. Sisi Masinga ndo sisi tu. Na hapa Zanzibar kuna kabila moja, sijui kama mnaifahamu Maparisi, hawa wako wawili tu hapa. Na nafikiria CCM inaibua jamii ndogo ndogo kuingia katika maendeleo ya nchi yetu. Na hilo vile vile limenitia kasi, ndio maana nimeingia katika mchakato huo na nategemea mambo yatakwenda vizuri.
Ninatia nia kugombea katika jimbo la Kikwajuni katika nafasi ya ubunge. Kuna mambo mengi ambayo yapo katika jimbo la Kikwajuni ambayo nimehisi kama nikichukua nafasi ya kugombea ubunge nitaweza kulifikisha jimbo langu katika hatua nyingine ya maendeleo kwa maslahi ya wananchi wa jimbo langu la Kikwajuni na vile vile kwa maslahi ya taifa kwa jumla. Mimi nimebobea katika usimamizi wa fedha na katika usimamizi wa investment kama shahada yangu ya master degree inaniambia. Kuna masuala haya ya ajira, kuna masuala ya elimu na kuna masuala vile vile ya kiuchumi, na mimi mwenyewe nimebobea katika masuala ya kiuchumi. Na hakika nitakapochukua nafasi hii basi nitaweza kusimamia haya masuala ya kiuchumi hususan kwa vijana wa jimbo langu la Kikwajuni.
Naye katibu wa CCM wilaya Mjini aelezea namna mwamko ulivyokuwa leo siku ya kwanza katika zoezi hilo la uchukuaji wa fomu za ubunge na uwakilishi.
Mpaka sasa hivi tunashukuru uko vizuri, wamejitokeza watu wengi, kwa maana ya mpaka kufikia muda huu tayari watu karibuni 35 wameshajitokeza kwa nafasi ya uwakilishi, lakini pia kwa nafasi ya ubunge kwenye majimbo, karibuni majimbo yote manne sasa yameshapata watu ambao wameomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kugombea kwenye majimbo hayo: jimbo la Malindi, jimbo la Kwahani, jimbo la Kikwajuni na jimbo la Jang'ombe. Tayari nafasi ya wakilishi watu wameshakuja kuchukua fomu, na nafasi ya ubunge tayari wanachama wameshajitokeza kuja kuchukua fomu na bado wanaendelea kuja kuchukua. Ushiriki wa wanawake mzuri, mpaka sasa tayari wameshajitokeza wanawake watano, miongoni mwao wamo wanawake watano wamekuja kuchukua fomu hizo za kugombea ubunge na uwakilishi kwenye majimbo hayo, ambapo kwetu kwenye wilaya ya Mjini tuna wilaya mbili, mkoa wa Mjini una wilaya ya Mjini kichama na wilaya Amani kichama. Kwa hiyo wilaya ya Mjini kichama tuna majimbo manne, ndio hayo ambayo nimeyaeleza.
Kwa upande wa vijana ni mwamko unaosemea asilimia kubwa ni vijana. Nataka kusema mpaka sasa hivi waliokuja kuchukua fomu asilimia 80 kama sio 90 vijana. Wenye rika la watu wazima ama wazee ni mmoja, wenye rika hilo la kati kwa maana kuanzia 40 na kuendelea ni wawili.